Kwaresma kwa hatua. Hatua ya 15. Nahitaji sana ukimya. Leo ni siku nyingine ya hatua zangu. Ninatembea ili kutamatisha majuma mawili yaliyotanguliwa na juma lile la siku baada ya Jumatano ya Majivu. Ikiwa ni siku ya Ijumaa, nikitambua mapendo makuu ya moyo mtakatifu wa Yesu, ninatembea nikikazana kusonga mbele. Tena ninatembea nikiangalia mawinguni, nikiangalia kama kuna ishara yoyote ya mvua kunyesha, na pengine yawezekana ikanyesha. Lakini baada ya kuelewa kwamba dhamiri yangu yapaswa kunionya, leo ni wazi sina budi kuendelea mbele zaidi. Hata hivi, natafakari jambo. Ninapotafakari jambo, busara moja inaniingia ambayo aliwahi kuniambia rafiki yangu katika mazungumzo yetu kwa njia ya simu. Alisema, wana wa dunia hii hawajazoea kabisa kuwaona watu wema. Mtu hata akiwa mwema sana, lazima watakudukiza dukiza walipate jambo la kulizua ama kukuzushia kama ukorofi wako. Kwa kifupi, watafanya kila juhudi kumzushia mtu hatia ili naye aonekane si wa pekee katika uadilifu. Watamsingizia ugoni, au watamsingizia uasherati, au watamsingizia wizi, au watamsingizia rushwa na kadhalika, ili mradi naye lazima aoneshe kwamba ni mdhambi anayefanana na wadhambi wengi hapa duniani. Rafiki yangu yule alikamilisha akiniambia na kunisemesha kwamba inabidi kuna wakati watu wakuseme tu, na hata wakusemeje, jitahidi kuwa mpole, jitahidi kuwa mkimya. Tukakamilisha mazungumzo yetu. Na wazo hilo lililonijia tangia mwanzo ndio linanipatia nguvu leo. Na ndiyo maana leo ninapotembea ninapata wazo la leo kwamba nahitaji sana ukimya. Ndiyo sababu kubwa Mungu anahitaji sana mahali pa ukimya. Tena ili akae nami, ninapaswa nilielewe hili. Na ili kusikia sauti yake pia inayonisemesha kila siku, nahitaji ukimya. Kuna sababu kadha wa kadha zinazonitaka mimi kukaa kimya. Kwanza, ukimya ni sala. Pili, ukimya ni jibu la maovu mengi. Na lililo kuu katika mazoezi ya kuyafanya katika hatua zote, hili la ukimya ni la kipekee sana na ni muhimu sana. Nami ili kuweza kuiona njia, ninafungua kutoka katika mkoba wangu na kuomba msaada wa Mungu kupitia Zaburi ambayo daima nimekuwa nikiisali katika nyakati mbalimbali, lakini hasa katika nyakati ambazo ninahitaji msaada wa Mungu. Ninafungua Zaburi ya 23, Zaburi ya Daudi. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mara baada ya sala hii ya Zaburi, ninakaa kimya kwa kitambo. Kisha ninatazama pande zote za njia. Tena nikiwa katika ukimya, ninaendelea kusonga mbele katika ukimya wangu. Ninapoendelea kukaa kimya, busara fulani ya mtu wa kiroho aliyewahi kuzungumza nami ananiambia tena nafsini mwangu, sauti yake inajirudia ikisema, ukimya ni muhimu katika maisha yeyote na mahusiano yako na Mungu. Unapokaa kimya, unaruhusu Mungu kwa lolote utakalo muomba, nalo atakuitikia. Na zaidi ya yote, utajifunza mengi kwa wale watakaozungumza au yale watakayo yawasilisha. Unapokaa kimya, unajijengea heshima. Kama ulikuwa na wazo la kipumbavu pengine au wazo la kijinga, unalificha, na hapa heshima yako hubakia. Na zaidi ya yote, kukaa kimya kuna faida pia kwa afya yako, kwani itakusaidia kuongoza hisia zako vema kabisa, na hii inafaa tu hata kwa ushauri wa daktari, na ni sehemu tu ya tiba kwa mgonjwa. Mgonjwa mara zote anaambiwa akae sehemu tulivu. Najisemea mwenyewe, tabibu wangu ni Yesu. Yeye daima alipata faraga na alisali. Nami namuomba Mungu katika hatua hizi za leo nisiseme neno, nibaki kuwa kimya. Nami ninasonga mbele pasipo kusema neno lolote, na safari yangu inaendelea.